Mgeni rasmi, pia tumefanikiwa kupata fedha nyingi sana za maendeleo kata hii. Kwa miaka miwili 2023 na 2024, kata ya Milale imepokea jumla ya fedha bilioni 1 na milioni 132,625,925.28. Fedha hizi milioni 584,280 zimetumika kujenga shule hii ya Ingri Sekondari. Lakini pia tunazo shilingi milioni 226 ambazo zipo shule ya msingi Ingri Juu. Katika shule ile shilingi milioni 200 zinatumika kujenga vyumba 6 vya madarasa, lakini pia tuna jengo moja la utawala. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa pia kupata milioni 48 za ujenzi wa matundu ya vyoo 17 katika shule ya msingi Changuge. Tumepata jumla ya walimu 15 ajira mpya. Hii yote ni kuongeza chachu ya taaluma kata ya Milale. Maoni, mapendekezo na maombi kwako mgeni rasmi. Kata ya Milale tunakuomba usaidie kusukuma upatikanaji wa nishati ya umeme katika shule za msingi na sekondari, tukianza na shule hii tulipo. Uwekezaji uliopo hapa ni mkubwa sana. Ninaamini gharama za umeme ni ndogo ikilinganishwa na uwekezaji huu. Kwa hiyo tunakuomba utusaidie kufanya hili. Lakini pia nakuomba utoe maelekezo leo ya lini tutapata umeme hapa. Pia wakati unaingia umeona changamoto ya barabara kufika hapa. Mheshimiwa, sisi wananchi wako wa kata ya Milale tunaomba utamke neno juu ya barabara ya kuingia shule ya sekondari Ingri. Changamoto hizi Mheshimiwa mgeni rasmi zipo pia katika shule za msingi Kyaembwe na Nyamwale. Mpaka sasa huwezi kufika katika shule hizo kirahisi, unalazimika kutembea kwa miguu, hata pikipiki hazifiki maeneo hayo, na hakuna kabisa huduma za umeme na maji safi na salama katika shule hizo.
Mheshimiwa Rais kwa lugha nyingine ameweza kufanya yale ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezi kufanyika, lakini chini ya utawala wake na serikali ya awamu ya sita yamewezekana na yanaonekana. Makofi tena kwake. Ndugu zangu, katika wilaya yetu ya Rorya tumepata pesa nyingi ambazo zimekwenda kwenye sekta mbalimbali, sekta ya afya, elimu, miundombinu, na ndio maana hapa tulipo Mheshimiwa Rais aliweka hapa milioni 584 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii mpya, na matokeo na matunda tunayaona. Mheshimiwa Rais oye! Ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani hapa amezungumza, wananchi walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda Milale Sekondari. Hapo katikati kulikuwa na vishawishi vingi, wakipita njiani wanakutana na vijana, vijana wale mafisi, ushawishi ulikuwa mwingi. Bwana, leo nikupe lifti, kesho nikununulie chipsi, kesho kutwa mimba zilikuwa nyingi. Lakini ujenzi wa hii shule umewasaidia vijana wengi wadogo zetu kupunguza umbali mrefu kwenda kupata elimu, na ndio maana mpaka sasa hivi usalama wao utaimarika, lakini tutapata uhakika wa wanafunzi hawa kuanza shule na kumaliza shule wakiwa salama salmini. Na hiyo ndio mipango ya serikali ya awamu ya sita. Lakini kipekee pia nitumie fursa hii niwapongezeni sana wananchi wa kata ya Milale, na nawapongezeni kwa sababu wakati shule hii tunaanza kuijenga, baada ya Mheshimiwa Rais kuleta pesa hapa, ni wananchi wenyewe mliamua kuja, mlijitoa na mkajitolea katika kuhakikisha tunaanza wenyewe kwa kuchimba misingi katika shule hii. Hongereni sana wananchi. Umeme wa REA utakapoanza, sehemu ya kwanza ya kwanza na ya kimkakati itakuwa kwenye shule hii. Hayo ndiyo makubaliano tuliyokubaliana na ndugu zetu wa TANESCO. Tutaweka umeme hapa, Ili kuhakikisha kwamba tunaikamilisha hii shule kwenye sifa na vigezo vyote ambavyo Dr. Samia yeye anafikiria shule hii iwe ya mfano. Leo tarehe 3 mwezi wa 6 2024, leo tarehe 4 mwezi wa 6 2024, mimi mkuu wa wilaya hii ya Rorya na wakabidhi rasmi shule hii ya Ingri iliyojengwa chini ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na wakabidhi wananchi wa Rorya,
Sijasikia vigelegele, sijasikia vigelegele. Studio, shikilia kidogo. Asante, shikilia studio.
na wakabidhi shule hii, muilinde, muitunze, lakini shule hii ikawe mfano bora katika wilaya yetu hii ya Rorya, na ikawe mfano bora kwenye nidhamu, lakini na matokeo, ili yale mema aliyotutendea Mheshimiwa Rais na sisi tunamlipa kwa wema, na namna pekee ya kumlipa kwa wema ni kuhakikisha tunaitunza, lakini watoto wetu wanafanya vizuri na wanafaulu. Kwa hiyo rasmi sasa nimewakabidhi wananchi shule hii.
Jina naitwa Sylvester Jacobo, natoka katika kijiji cha Ingri Juu. Ninashukuru serikali kwa kutuletea shule karibu. Tunampongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hii shule kuletwa hapa imetuepusha kwenda umbali mrefu, imetuweka tusome karibu. Na changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo njiani, mvua ikinyesha matope inakuwa njiani, tunashindwa kwenda shule.
Kwa majina naitwa Leonida Odero, natokea kijiji cha Ingri Juu. Tuna furaha kwa siku ya leo ambapo uzinduzi wa shule yetu inafanyika. Hii shule ilikuwa ngumu sana kufika hapa kwa sababu kuna vijiji vingine navyo vilikuwa vinatakiwa vipate hii shule, lakini tunaishukuru Rais wa awamu ya sita ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea shule. Kwa kweli tulikuwa tunakabiliana na changamoto nyingi kama kwenda kule Mirare, watoto walikuwa wanapata sana shida. Saa zingine inaweza kuletea watoto kupata mimba, mimba zilikuwa nyingi sana, magonjwa yalikuwa nyingi kwa sababu unakuta watu wanatembea peku kwenye matope. Kwa hiyo tunaishukuru awamu ya sita ya Tanzania chini ya Mama Shupavu Samia Suluhu Hassan. Ninachokiomba serikali ya awamu ya sita ya Tanzania kutuletea umeme. Sasa hivi tuna shida ya kusoma, kwa mfano tukiwa tunasoma darasani tunapata shida sana ya umeme na vitu vinavyotumika laboratory.
Kwa majina naitwa Yvette Vedasto, ninasoma katika shule sekondari Ingri, ninasoma kidato cha kwanza. Kwa kweli kwa siku ya leo ni furaha kwa sababu tulikuwa tunaenda umbali mrefu sana. Alafu pia unakuta tunatolewa jioni saa 11. Wengine wanatoka Randa, umbali wa kutembea hapa mpaka Randa tunafika saa 2. Kuna wanyama wa hatari manjiani. Haya, unakuta maji yamejaa kwenye madaraja, kuvuka inakuwa ni shida. Kwa kweli ni furaha kama siku ya leo ya kuzindua shule ni furaha, na tunaomba tuletewe vifaa vya ICT, library, laboratory na umeme ili tuwe tunasoma usiku.
Jina naitwa Enoch Odira Alwanda. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Ingri Juu ndani ya kata ya Mirare. Kabla ya shule hii ya Ingri Sekondari kuanzishwa, watoto wetu walikuwa wanatoka umbali wa kilomita karibu 25 20 kutoka vijiji mbalimbali ndani ya kata ya Mirare. Lakini napongeza serikali ya Samia Suluhu Hassan, mama yetu, na kazi iweze kuendelea. Kwa sababu gani? Juhudi zake baada ya kutupatia hela kutoka mfuko wa serikali milioni 584.2, mpaka sasa hivi wanafunzi waliokuwa wanatoka mbali kilomita hizo wana unafuu zaidi. Hata sisi wazazi Tunaona unafuu zaidi na changamoto ambazo zilikuwa zinawapata mabinti kushika mimba na changamoto za vijana kuingia mitaani sasa hivi hakupo.
Naitwa Benta Tobias Wagunda Akach, mkazi wa kijiji cha Ingri Juu, kata ya Mirare. Hapa tulipo tupo shule ya makao makuu ya wilaya ya Rorya. Tulikuwa tukihangaika sana, watoto wetu walikuwa wakienda mbali. Walianzia sekondari ya Nyanduga ambapo watoto walikuwa wakishia njiani, lakini kwa sasa hivi wametoka na shule ya sekondari ya Mirare ambayo iko katika kata hiyo ya Mirare, wilaya ya Rorya. Sasa hivi tumepongeza hususan uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa uwezo wa kuendeleza shule hii ya sekondari ya Ingri Secondary School, kwani watoto wetu walikuwa wakihangaika sana wakienda huko Mirare, saa zingine mvua inanyesha hata nazidi wanaishia njiani wasifike shuleni, na saa zingine walikuwa watoto wakiishia vichakani. Hivyo kwa sasa hivi tumepongeza sana serikali hii.
Kwa majina naitwa Nestori Onyango Ogora, mkazi wa kijiji cha Ingri Juu, pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Ingri Juu. Kwanza kabisa nashukuru kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada anazozifanya ndani ya Tanzania pamoja na wilaya yetu ya wilaya ya Rorya. Sisi wana Rorya ama Chama cha Mapinduzi tunampongeza sana, tuko naye bega kwa bega kwa yote anayoyafanya na kuungana nasi na tunayoyaona katika kazi yake. Pamoja na hayo, Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata Mirare pamoja na uongozi wa matawi kata Mirare, mojawapo kijiji cha Ingri Juu, tunafurahi sana, tunashukuru sana kazi ya Samia kwa sababu inaonekana wazi majengo yaliyojengwa, jinsi tulivyokuwa tunasumbuka, kwa kweli tumepumzika kidogo. Tunachoomba kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kwamba kila mara bajeti ikipangwa akumbuke wilaya Rorya, hasa kata Mirare, ili tuzidi kuendelea kimasomo, kielimu, kiafya. Kwa mfano, saizi shule limejengwa, umeme bado haijaingia, shule limejengwa, barabara bado haijatimia, shule limejengwa, maji inaingia lakini si vizuri sana. Kwa hali hiyo, sisi wana Ingri Juu ndani ya Chama cha Mapinduzi tunaungana naye kwa pamoja kwa kusema kazi endelee na miaka 5 tena.